Siku zote unapowaza kuhusu ushindi wa kisiasa kwenye smart power, unawaza ushindi wa kisiasa, waza pia ushinde kwa namna ambayo utakuwa na urahisi wa kutawala nchi ili kuwaletea watu maendeleo. Usiwaze kushinda tu, alafu baada ya kushinda hauwazi kuhusu nchi itakuwaje, watu watakuwa wamegawanyika. Polisi hawa hawa, vyombo vya dola hivi hivi, nataka kuambia vyombo vya dola tena, tukiingia kwenye uchaguzi tukafanya wakati wengine hawamo, ninyi tena vyombo vya dola tena mtapata kazi tena, sio sisi wanasiasa, mtapata kazi kukimbizana na watu. Leo wameandamana huku umewapiga, kesho wameandamana umewapiga, mtakuwa hamlali tena. Sasa kwa nini vyombo vya dola viache kulala? Kwa nini vyombo vya dola viwe na kazi ya miaka 5 ya kukimbizana na watu ambao hawakuingia kwenye uchaguzi kwa sababu ya reform chache ambazo tungezifanya? Mimi nashauri sana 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 sana, mtu yoyote anayeipenda nchi, kuna mapenzi kwa chama chako, kuna mapenzi kwa nchi. Nchi inaanza kwanza, vyama na mambo mengine yanafuata. We don't want after election we have a broken country kwamba hatuwezi hata kusalimiana. Ningependa sana baada ya uchaguzi tuwe na nchi iliyo pamoja, ili rais aliye madarakani awe na uwezo wa kutuletea maendeleo yetu. Kwa hiyo naomba sana Chama cha Mapinduzi pamoja na serikali yetu kwamba mtafute namna tufanye reform. Mimi I don't see the reason kwa nini tusifanye reform. Tufanye namna ambayo wanalalamikia nini? Je, wanalalamikia tume huru eneo gani? Tufanye reform na wao waingie, wawemo, tuwachape. Simple. Mimi nashauri sana, itatusaidia sana kama nchi, na baadaye utaona nchi imekaa kwa pamoja na imekaa vizuri zaidi. Kwa hiyo nashauri mimi kama Gwajima na kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tuwape reform. Hatujachelewa. Hata kama tukiamua kuamua, uhai wa bunge bado haujaisha. Hata kama uhai wa bunge imebaki siku chache, lakini we still have time. Kama wakiitwa kajadiliana nao wanataka reform gani, kawapa, wakaingia kwenye uchaguzi, ingekuwa vizuri sana. Wangeingia kwenye uchaguzi, tungeshindana kwenye uchaguzi, na baadaye ingekuwa rahisi sana kwa viongozi wetu walioingia madarakani kuweza kuiongoza nchi na kuiletea maendeleo.